Baada ya ukimya wa kipindi kirefu sana, hatimaye Dulla Makabila ameweka wazi yale yanayoendelea kwenye mitandao ya jamii na kilichomtokea mpaka ndoa yake kuvurugika. Tunakumbuka kwamba Dulla Makabila alimuoa Zailisa yule wa Jua Kali, na ndoa yao ilidumu kwa muda wa miezi miwili tu na kila mtu akaanza kufanya mambo yake. Dulla Makabila hajataka kuongelea ni kitu gani hasa kilichosababisha ndoa hiyo kuvunjika, kwa sababu yeye anaamini yaliyopita yamepita na sasa anaganga yajayo. Lakini alipoulizwa kuhusu yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwanza akaulizwa umemfollow Haji Manara, akasema yes, nimemfollow Haji Manara na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na mimi nayaona kama mnavyoyaona nyie, lakini mwisho wa siku yule alikuwa mke wangu na tumeachana, hana mamlaka ya kunipangia mimi niwe na nani, na yeye sina mamlaka ya kumpangia awe na nani. Awe na mtu maarufu, asiwe na mtu maarufu, ni yeye mwenyewe, kwa sababu maamuzi ni yake. Lakini hapendi sana kuulizwa mambo hayo, kwa sababu hata yeye alipokuwa kwenye mahusiano na Zailisa hakupenda sana watu kumzungumzia, kwa sababu anaamini yule tayari ameshakuwa mke wa mtu na kumuongelea mke wa mtu sio vizuri. Dulla Makabila kwa sasa anatamba na nyimbo yake ya Nije au Nisije ambayo inafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha YouTube. Mpaka sasa iko nafasi ya pili, lakini kabla ya nyimbo hii alishawahi kutoa nyimbo ya Pita Huku ambayo ilikaa on trending namba 1 ndani ya mwezi mzima. Je, Dulla Makabila anaweza kuvunja rekodi ya nyimbo yake ya Pita Huku kwenye hii Nije au Nisije? Lakini pia ameweka wazi kwamba alishawahi kukutana na Kisanga kwenye ile nyimbo yake aliyoimbia Makabila kwamba nioe kabila gani, kwamba kwenye mahusiano yake alishawahi kukutana na changamoto ya namna hiyo, lakini hajataka kutaja kwamba ni kabila gani alioa na changamoto gani aliwahi kukutana nayo kwenye mahusiano yake ambayo aliwahi kuiongelea huko kwenye hiyo nyimbo yake. Na anaamini kwamba yeye ndo King of Singeli na anatarajia kutoa nyimbo mbili ambazo zinaweza zikafanya vizuri sana, na kwa sasa kwenye kiwanda cha Singeli hakuna mtu ambaye anamweza. Alipoulizwa kuhusu kwamba Zailisa amemwacha kwa sababu ya ushirikina, anasema kwamba yeye ushirikina sio kitu ambacho labda yuko nacho vile, lakini anapenda tu sometimes kuchangamsha kiwanda cha Instagram. Unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna muda unatamani basi watu waendelee kukufuatilia, basi yeye ameamua kupita na content hiyo hapo kwamba yeye ni mshirikina na kwa waganga anaenda na vitu kama vile pale, lakini sio kweli kwamba eti ameachana kwa sababu ya mambo ya kishirikina, sio kweli. Lakini pia aliweka wazi kwamba wasanii wa Singeli hawapendani kweli, tofauti na wa Bongo Flava. Bongo Flava wana unafiki kwamba wanapendana kwenye social media, kwenye radio, kwenye baadhi ya interview, lakini kwenye reality life kabisa hawapendani. Lakini wasanii wa Singeli hawana unafiki huo kwamba hawapendani na hakuna mtu ambaye anasupport. Ameweka wazi kwamba hii nyimbo yake aliyotoa hakuna msanii yoyote wa Singeli ambaye ameonyesha support ya kumsupport. Kwa hiyo anaamini yeye kwamba Singeli hawana unafiki. Yaani mtu akikuchukia anakuchukia kweli na mtu akikupenda anakupenda kweli, lakini Bongo Flava wengi ni wanafiki. Ngoja tusikilizie vyuma viwili ambavyo amesema yeye anatarajia kuvitoa, na si kwa sababu mashabiki zake tupo hapa tunavisikilizia. Oh yeah. Usiache kulike, comment na kusubscribe. Hii ni V.I.P Media.